Sasa wewe unasema eti wewe mwenye ameoa, mwenye aliolewa yuko na raha yake. Shida sio kuolewa au shida sio kuoa, hapana. Shida ni unaolewa na nani na unamuoa nani. Muoe mtu ambaye mwenye atakuwa sababu ya furaha katika maisha yako. Mitihani haikosekanaji kwenye maisha, sawa? Furaha haidumu kwenye maisha, lakini angalau basi awe mfariji wako kwenye matatizo, awe mfariji wako kwenye shida. Zikikupata unajua nina mtu. Naelewana vizuri? Na ndio maana siku ile nikawaambia kuwa wa kaifa yakunu al-insanu faqiran wa hunaka man yuhibbuhu, na vipi mtu atahisi kuwa ni fakiri na kuna yule ambaye anayempenda? Yawezekana huna lolote katika maisha ya duniani, lakini kutokana na yule ambaye unayempenda, sawa na uzuri wa moyo wake anavyokutriti na kukuchukua, ukahisi ya kuwa hakuna unachokikosa, wallahi ukaishi maisha ya furaha zaidi hata ya wale ambao wenye unaonaga barabarani wana kila kitu. Maisha yanakwenda hivyo. Furaha ya nafsi ya binadamu hainunuliki kwa kitu chochote kile, hapana. Bali kuna vile ambavyo tunapokuwa kwenye maisha yetu tunaishi na utu na uungwana, na tukakutana kwenye maisha yetu tukakutana na wale watu ambao ndani yao wana utu na uungwana, basi ndio furaha yenyewe. Kipi kingine unakitaka? Unajua pesa ikipatikana sehemu ambayo kuna furaha, basi inanoga zaidi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tengeneza kwanza furaha yako kwanza. Pesa ikija ikakukuta huko na furaha, utaenjoy zaidi.